Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Matumaini yangu ni kwamba wewe ni mzima wa afya na unaendelea vizuri. Kama jinsi tulivyowahi kuambia kwa kipindi cha wiki iliyopita kwamba hapa jinsi unavyoniona sasa nimeanza kukusogezea matukio ya katika ile harakati kwenda kumaliza msiba wa mama yetu Vumilia. Tumemzika tayari na sasa leo ni siku ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kumaliza msiba wake. Huku niko maeneo ya jikoni kama jinsi unavyoona, akina mama wako kwenye shughuli za hapa na pale za kuandaa chakula kwa ajili ya kupatia watu ambao watashughulika kwenye utindaji wa msiba wa siku ya leo. Tayari tumeshafika, timu nzima ya AC Company TV imeshafika maeneo husika kwa ajili ya kusogezea matukio tofauti tofauti ambayo yatakuwepo siku hii ya leo. Mimi ni Joseph Nuru Joza Mamposa na nyuma ya kamera ni Mr. Naturel na Kitumba, ndio tuko naye hapa leo kwenye utindaji wa msiba wa mama yetu Vumilia. Kana mimi mpaka mwisho. Mtazamaji wa AC Company TV, kama jinsi nilivyowaambia kwamba tutapata nafasi ya kuongea na wanafamilia wa mama yetu aliyetuacha, na hapa tuko na baba atajitambulisha mbele ya TV yetu ili muweze kumfahamu vizuri. Jambo baba.
Jambo sana ndugu.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi ni Kabasele Serembala. Mimi huyu mama aliyetuacha, mimi niko shemegi yake. Manake niko mdogo wake bwana yake.
Asante. Yani mdogo yake na bwana yake.
Ndio.
Huu msiba, aiza hii taarifa ya msiba ilikufikia ulikuwa uko sehemu gani?
Mimi nilikuwa kwangu Luvungi. Mara wakati alikuwa akingali mgonjwa walimpandisha Bukavu, wakasimama pale Luvungi ili nipate kumuona, na ndipo nilijua hali yake kamili. Basi wakati alifariki wakanipitua tena Luvungi, nikaja pia nasindikiza maiti mpaka hapa.
Yaani katika kuumwa kwake hakuwahi kupata nafasi ya kumsogelea ili aweze kuambia ni nini ilikuwa inamsumbua?
Bon, wakati alikuwa akiuma mimi sikuwa, nilikuwa safarini, na wakati walimpeleka sasa Bukavu ndipo nilikuwa niko pale.
Inamaanisha ulikuwepo Bukavu kipindi anaumwa kule.
Ndio.
Na kushusha maiti ndo mkashuka wote.
Ndiko. Kama kumbukumbu kweli huyu mama aliyetuacha alitufundisha mifano mizuri sana. Alikuwa ni mama mwenye alikuwa akipokea vizuri wageni hapa nyumbani. Ukifika hapa ana ile shauku ya kutafutia kwanza chakula, maji ya kuoga, na baadaye mnazungumza sasa yaliyokuleta. Donc kwa ngambo yetu sisi jamaa tunampoteza sana, sababu alikuwa mama mwenye anajua kulea jamaa yetu.
Asante sana mzee wangu na pole kwa mara nyingine.
Asante sana.
Dada jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Navote,
Navota, wewe ni kama nani kwa mama aliyetuacha?
mama mzazi.
Mama aliyetuacha yani ni mama yako mzazi.
Ndiyo,
Kusema kweli pole sana dada yangu. Tuko hapa leo tunataka kuzungumza na wewe. Kipindi mama alikuwa anaumwa, wewe ulikuwa wapi?
nilikuwa naye.
Aliumia sehemu gani?
Aliumwa
Wapi? Hospitali gani?
Generali.
Na wewe kama ulikuwa mtu wake wa karibu ambaye ulikuwa unamchunga, unaweza kaambia watu watazamaji ni matatizo gani hasa yalikuwa yanamsumbua?
Maini.
Maini ndio ilikuwa inamsumbua.
Ndiyo,
Hospitali General sawa alishindwa, mlimpeleka sehemu nyingine gani?
tulimpewa Panzi.
Panzi Bukavu.
Ndiyo,
Na wenyewe wakashindwa.
wakashindwa akakufa.
Yaani alifia Panzi.
Ndiyo baba alikufia Panzi.
Na ni kitu gani hasa ambacho unaweza kukikumbuka mama alikuwa akikufurahisha nacho sana?
Vitu vya mingi baba.
Kama nini?
Kuhusu nini baba?
Mfano malezi, labda alikuwa ni mcheshi sana, labda alikuwa anawapenda wajukuu zake sana.
Mama alikuwa yaya wa watoto sana sana, alikuwa rafiki yetu, alikuwa mshauri. Binafsi mimi mwenyewe alikuwa mama yangu na alikuwa rafiki yangu. Juu mie ndo fie wake wa kwanza. Amenilea vizuri, aliniambia wenzetu wote ni bachunge, tuwe na upendo, tupendane sana. Kwa gisi nilimuuguza.
Yaani ni ujumbe gani ambao unaweza kuambia ndugu zako, kwa sababu nilisikia kwamba una ndugu zako ambao wako nje. Ni ujumbe gani ambao unaweza kuambia wao ambao wako nje?
Upendo, tupendane. Tupendane sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa AC Company, kama jinsi unavyoona dada ni kama vile kuna kaujika majonzi fulani ambako kako ndani. Acha nichukue nafasi ya kuzungumza dada mwingine. Dada jambo.
Jambo kaka, naitwa na Bintu Vumilia.
Majina unaitwa nani? Wewe ni nani hapa?
Mimi ni mtoto wake Mzibo.
Mzibo wa mwisho.
Ndiyo, ndiyo nimesha.
Pole kwanza dadangu. Dada, na wewe kipindi mama anafariki wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa Uvira kumtazama, nikamaliza wiki 2, wakampandisha Panzi, mimi nikafika hapa kunyumba, nikaketi hapa kunyumba juu nifate masomo. Ndiyo,
Yaani mama alivyofariki walishusha maiti, ulikuwa ushakuwa hapa tayari.
ndiyo,
Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, acha tusiwachukue muda mwingi sana hawa madada, sababu bado na wenyewe wanatakiwa kwenda kupumzika kwa ajili ya kusubiri maandalizi ya kutinda msiba wa mama. Nashukuru sana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu awape nguvu. Jambo dada.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abia na Shukuru Alliance. Niko mtoto wa 11.
Unaweza ukatuambia kiufupi mama aliumwa katika hali gani na ulikuwepo wakati mama anagonjwa?
Ndiyo.
Hospitali ya kwanza kumpeleka ilikuwa wapi?
Ilikuwa Saint Paul.
Saint Paul Uvira.
Ndiyo.
Wewe ndio ulikuwa garde malade?
Ndiyo, tulikuwa garde malade mie na papa na dadangu mkubwa na shangazi yangu na mamangu mloko. Ndio tulikuwa wa garde malade yake.
Hasa wakati wewe ndio ulikuwa mtu wake wa karibu, mama alikuwa anasumbuliwa na nini hasa sana wewe ulikuwa wa karibu yake sana?
Mama alisumbuliwa na maini, diabeti, hata na akapata na magonjwa mbalimbali ya malaria. Bakamtunza malaria kapona, diabeti na maini kakatala kupona. Njo viliua mama hivyo.
Donc baada ya kutoka Uvira, wakati walimpandisha Bukavu na wewe ulienda?
Balimtoa Saint Paul wakambeba ku Hopital General Uvira, vikashindikana, bakaamua bambebe Burundi, bakakatala. Mipango ikaamua bambebe Bukavu ku hospitali ya Panzi.
Ulikuwa iko?
Ndiyo tulienda naye, me hali ilikuwa dhaifu sana kabisa.
Mzee?
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Ninaitwa Mitono Kibasa Franke, ni mtoto wa hapa na mimi ndio nasimamia hivi ya kupigisha chakula hapa kilio.
Naona kusema kweli harakati inaendelea, shughuli zinaendelea vizuri sana. Wewe kama wewe ni ugumu gani ambao ushaupata kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi?
Sawa, bo tunashukuru Mwenyezi Mungu tangu tumeamuka. Tulikuwa na tatizo tu ya mvula, lakini kwa saizi vitu vyote vinaendeka bie juu chakula kwa mingi, watu wanatushiriki sana, kanisa, wa autorite locale, kila mtu anajisikia huru kufika kwa hii kilio.
Yaani inamaanisha shughuli wawe na 100% kwamba itapita vizuri sana.
Ndiyo, na tunatumania kama kila kitu kiko na kila mtu atapata chakula ambacho atakunywa kwa hii kilio ya mama ambaye alikuwa mama mshauri wa watoto wote wa wazazi, ambao alikuwa anatuonyesha jinsi mtu anapashwa aishi na mwingine.
Na ndugu zako ambao wako nje unawaahidi kwamba leo kabisa watapata ripoti kwamba msiba wa mama ulienda vizuri. Una message gani ambayo utawaambia? Nafikiri una ndugu zako ambao wako nje na wewe ndio huko unahusika na masuala mapishi na msiba mzima.
Ndiyo. Ndiyo.
Unawaahidi kitu gani kuhusu leo?
Mimi naahidi wa ndugu zangu kama msiba leo utaisha, hapo tutapunguza, na Mungu awasaidie na wafarijike. Kama kifo inakuwa ni kifo, lakini tuko pamoja nao na wazidi nao kutupa nguvu kwa ajili kama mama amefariki, lakini kazi ametufanizia, hatuoni kama alikufa, amelala juu amefanya kazi ya mzuri, ametuacha. Na sisi Mungu atusaidie tumalize mwendo saa ile alimaliza katika Kristo. Na sisi alienda kwa hospitali, hatukuona nani mabaya kwake, juu ametulea mzuri na ametuachia matunda mazuri na watoto na wandugu zangu wako nje. Tunawashukuru hata watoto wao siku watafika hapa wakutane kizazi kenye kiko hapa nao wakamate mwenendo wa tate mwenye alifariki.
Naona uko na mzee mwingine pembeni pale, nange jitambulisha. Mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Ndendere Kisomwa, ni huyu mwenye alituacha ni mama mzazi, na waza wananifahamu kama mtoto wa hapa nyumbani, na ndio vile tulikuya kuanzia siku ya posho tuko mwai matanga na mpaka siku ya leo. Ndiyo.
Una kipi ambacho kitabaki kama kumbukumbu kwenye kichwa chako kuhusu mama aliyetuacha?
Mama alikuwa ni mama mlezi, mama alituacha, tulihuzunika sana kwa ajili ya kifo yake. Na sasa kwa saa kama na hizi tunafarijika na watu ambao wametushiriki watu wa mingi na kilio kimepita vizuri. Labda mvula ilitaka tuvuruga, lakini kwa sana hizi tunaona kama shughuli inaenda mzuri. Asante.
Jambo mzee wetu.
Jambo baba, jambo.
Narudia kusema pole tena kwa mara nyingine.
Ndio baba, tumepoa,
Naona leo tuko kwenye harakati za kwenda kumaliza msiba wa mama yetu. Hali ikoje kwanza leo?
hali ni sawa. Tumeshukuru Mungu ametupa mvua nzuri. Mvua imelala imenyesha, lakini hata hivyo sasa imesimama ili tuendeleshe msiba wetu tumalize vizuri.
Inamaanisha kila kitu kimeshaandaliwa vizuri na mambo yako sawa.
Naona kama vitu vyote vimeandaliwa vizuri tayari, wamekwisha kuleta ng'ombe wakashinja, na maharagwe yanapigwa, mchele na vinginevyo vinaendelea vile vile, vinaendelea kupigwa. Na wakina baba wakina mama wote wanakaribishwa, wa vijana kwa vulana, wasichana, sote tuko hapa Kwa kutinda msiba wa mama.
Na nikidokeza kidogo, watoto mpaka sasa, watoto ambao wako nje, hali yao iko vipi kisaikolojia, yani psychologiquement, hali yao iko vipi kuhusu kuachwa kwa mama?
Watoto wako sawa, na omba Mungu tu alete faraja kubwa ndani ya maisha yetu. Watoto walioko Australia, wengine wako Malawi, wengine wako South Africa, wengine wako Lubumbashi na wengine wako Zambi na wengine wako kando kando ya Burundi. Wote wanasimama vizuri sana, wanakaa, kuna shida.
Asante sana. Una ujumbe gani ambao unaweza kuwaambia watu, aiza majirani, aiza jamii na kuzunguka kwa support, kwa kuunga mkono kwa hii shughuli nzito ambayo ulikuwa nayo? Una ujumbe gani, aiza una shukrani gani ambao unaweza kuwapatia watu wote ambao walikushiriki?
Kwanza nashukuru watu ambao wamenishiriki, nikishukuru kanisa ambazo zimenishukuru toka Bukavu mpaka hapa Uvira na hapa Sange Msenyi, district yetu ya Sange naishukuru sana. Nikisema tuendelee na kuombeana Mungu, watusaidie kutuombea Mungu, sababu sisi ni wanadamu, tuna mili mizaifu, tunahuzunika mara kwa mara, lakini anayetutia nguvu ni Mwenyezi Mungu ambaye tunayemuomba usiku na mchana. Tunajua ya kwamba akituendelesha katika maombi, wakitia katika maombi, wakitupanga kwenye maombi, tutakuwa na nguvu nyingi, sababu tunajua Roho Mtakatifu anatia watu nguvu, na tunatumaini ya kwamba atatia nguvu. Na nawashukuru watu, nikiwaambia watu wote ambao waliko mbali katika nchi za Australia, Canada, na inginepo South Africa, mahali wanapokaa watu wote watuombee Mungu. Tunaomba msaada wa maombi zaidi zaidi, msaada wa maombi
Nilikuwa na swali kidogo ningekuuliza kama itawezekana. Una uwezo wa kuwa unampatia kila mtoto wako ambaye yuko nje, unampa ujasiri kwa kumtaja jina lake?
ni lazima.
Kama itawezekana unaweza kufanya.
Ni lazima naweza kutaja kila mtoto aliyoko nje, namtaja jina, hakuna shida. Ni watoto wengi, lakini hawawezi kupotea kichwani mwangu.
Wape ujasiri sasa ili waweze kukaza katika hii hali ambayo imetokea. Wewe kama baba wape moyo kwa kuwataja majina.
Wajasiri nakuwa nao nikianzia kwa mtoto wangu wa kwanza ambaye anaitwa Mama Aline Navote, mume wake akiitwa Kashegeshe, ambao wanakuwa mapasta nao wajikaze kabisa wakikaa Uvira. Nikienda Australia kwa mama yangu Dorkasi, mtoto wangu, na mume wake Roger Rugobera ambao wanakuwa Australia. Wote nawaombea wape moyo, wajisikie kwamba duniani ni mapito, haiko kwetu. Nikishuka moja kwa moja South Africa kwa vijana wangu ambaye Badem Pole ambaye anakuwa South Africa kisomwa, na ndugu yake Mtula ambao anakuwa South Africa, mkubwa yao ambaye anakuwa South Mlangaliro, na wake zao wote wote wa mama ambao wanawalea huko South Africa, na wenginepo wakina Davidi wanawazunguka, ni watoto wangu wote, na wapa wajipe moyo, wajipe moyo, wasife moyo, waendelee kuomba Mungu, na mimi pia waniombee.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama jinsi ulivyomsikiliza baba na ndugu zetu ambao mpo nje, kazi ya Mungu haina makosa. Baba tayari ameshawapa moyo na imani, kila kitu kitakuwa sawa. Asante mzee wangu na Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana, nashukuru. Mungu awabariki. Nimeacha watoto mmoja yuko Zambi, Mtawazi anakuwa pale, na ndugu zetu Ombeni wanakuwa pale Zambi, na mwingine anakuwa Lubumbashi, Senenda Jaki, wanaendelea na shule. Wote nawapa moyo wajikaze kabisa, tuombeane. Na dada yetu mtoto wangu Eme anakuwa Malawi na mume wake ambaye Davidi, wote tuombeane Mungu, labda siku moja tunaweza tukaonane. Tusipoonana hapa tunaweza kuonana mbinguni.
Rema higulu na hamuti Yesu Kristo watubona hano muno lugo lwana Kihinga data kulikukengera kutukunuma wakatusiga mukati luno lugo n'emikolwa twamugikolage data Rema leka tubikole haguma nawe takuyereka uwe tukarongora omuhumano data Rema umukolese data Rema hamwe Yesu Kristo data imikolero yakoreka hano ikoreke haguma nawe amahunwa agahunwa agashaniwe inyimbo zigayimbwa zigashaniwe ijambo ryawe data Rema rigashaniwe data twahuna kulusiku lwazenye umutuwe umutula mukati imikolwa tuyikore mukati kw'omutula na tubiyuse mukati kw'omutula mwizina lya hamwe Yesu Kristo, amen.
Okuramba na data Rurema imyaka n'emyakuba. Wegisi y'abakwezi abakafula ibyambalwa byabo irala bakulwa okulenga mu miryango yolugo bayakokaya anagendiya kubitumbwe yakirya kiti kyobulamu banagendiya kubitumbwe yakirya kiti kyobulamu bayiri wikisi y'abakweti abakafula ibyambalwa byabo irala mangulwa okulenga mu miryango yolugo bayakokaya banagendiya kubitumbwe yakirya kiti kyobulamu banagendiya kubitumbwe Watumishi wa Mungu hata wapigwe na vifo, wanalo tumaini la kuishi milele. Watumishi wa Mungu hata wapigwe na vifo, wanalo tumaini la kuishi milele. Kwa maana hauyajui yanayokuja kesho, kwako ni siri. Kwa maana hauyajui yanayokuja kesho, kwako ni siri. Tuwe na imani ya kwamba siku moja tutasahau shida za hapa duniani. Tutawaona wote waliokufa ndani ya Yesu, tutaishi milele kwenye makao ya raha. Tuwe na imani ya kwamba siku moja tutasahau shida za hapa duniani. Tutawaona wote waliokufa ndani ya Yesu, tutaishi milele kwenye makao ya raha.
Yaha tugweti abagingi b'amashengero makanisa goshi.
Kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Neno hilo tunalipata katika Ufunuo 14 na mstari wa 13. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Pakiringie tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 1963 katika jamaa la Bavurati. Majina. Kisha kuzaliwa akapewa majina yafuatayo: Namunene Vumilia Kituza. Wazazi. Baba yake aliitwa Katema wa jamaa la Bavurati. Mama yake aliitwa Marushane wa jamaa la Babinda. Wote ni marehemu. Wokovu. Marehemu aliamini Yesu Kristo na kubatizwa katika maji mengi tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka wa 1978 katika kanisa la Uchemsepake Lungutu. Ndoa. Marehemu Namunene Vumilia alifunga ndoa yake na mume aitwaye na Mitamba Kisomwa Vesa mwaka wa 1981, wakazaa naye watoto 12. Walio hai ni watoto 9, wavulana 4 na wasichana 5. Waliofariki ni watoto 3, wavulana 2 na msichana mmoja. Kazi. Marehemu Vumilia Kituza alitumika kazi zifuatazo: ulimaji, ufugaji na uchuruzi. Magonjwa. Marehemu amegonjwa muda mrefu na kusumbuliwa na magonjwa yafuatayo: diabete na ugonjwa wa maini. Jamaa limejaribu kumpeleka kwenye vituo vifuatavyo: Saint Paul, Hôpital Général de Référence Uvira, Hôpital Général de Référence Panzi, lakini matunzo yote aliyoyapata hayakufaulu. Kifo. Ilipofika tarehe 20 mwezi huu mwaka huu na saa 7 za usiku, marehemu akakata roho.
Marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 59 na ameacha jamaa la watoto 9 na wajukuu 15. Wote kwa jumla ameacha jamii la watu 24. Jamaa la Bainga, la Bavurati, kanisa na marafiki tunamtakia mapumziko mema peponi. Asante.
Ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Amen. Iligambo twasoma hano litadeta gundi mundu, Mungu ye waleta yehe yene na alileta inyuma y'omwana w'omundu ukubona kwo ahuba kwali mubwizili. Mungu alibwizili omwana w'omundu chutule yaho ulye bwalafwe, ariko kiti kiguma naho tahumekwo nekyo kiti kyo kyekyo akagendi humakwo kyanamuleteraga inzana bwandu yolulufu yo byatuma olulufu tangu lwolusiku ulufu lwanama lwakwira ikihugo mwomo mu Edeni itakigenda hala mu bana babiri ba Adamu muguma ito wabo Kaini ayita Abeli lulya lufu lukadetwa lwatondera nolu lufu ali nangadeta kiringa kindu kya bandu boshi. Ululufu lutali mulola bugale, ululufu lutali mulola bukeni, ululufu lutali mulola kasoma, ululufu lutali mulola dindirie, ululufu lutali mulola abala, ululufu lutali mulola bofi, ululufu lutali mulola bahamu, ululufu lutali mulola kundumwanga bangu mujonga, ululufu lutali mulola abahitingeka yote bakubwa kama katika Sinai, katika patakatifu. Amena. Gambo lya Mungu lyohe lyatubwiraga kwo imiduga ya Mungu yokutwala bandu bashage mu kihugo ngo binono ne binono ne binono obiragi binono na binono baguma bagalashwa, abandi bagalwala, abandi bagagenda n'olwishi, abandi bagagongwa n'emitukali, abandi bagalwala. Okukulwala bagalwala diabeti, balwala obudiku, balwala itwe, balwala malaria. Iyo miduga eyo bihumbi n'ebihumbi. Muyaga magambo g'emiduga bihumbi n'ebihumbi ngagwana musosi mugume yemuhanya kandi iri mukazi ndete mundu mugume yemuhanya nandi ule mulimu ndeta ngumulozi.
Mwikyanya kigambo lyawe ututabale ukwiringikania ukuyumva igambo lyawe lilizu lyawe yoshobwire kwinamula bayinamiri yoshobwire ukania endege abagwete bagalenga mu musisi. Igambo lyawe kiri kyokulya kyobulamu kuyubaka emitima n'amagala. Sambi wenge uwashobora kulitanga ugamu ezo buhagarusi kulitanga mu bushobozi bwawe n'abagalivwa boshi balitegereze bwija ibwenge liringizuba lyo kumulekera amagulu gitu kulenga mu njira y'omutula.
Goku kugatabala imbaga na kugatabala ishengero ilikatera muguma walyo, kugatabala shengero likigo ky'omutima halinde tweshi twakiziba biringeine ukusaka munda tulangalire kugenda imwitu twaleta kongwa ibwenge biga byoshiyaha gwe twabikolesa na ibade gabana umugeza kwa kamaro mukatika Kristo Yesu. Amen.
Mukayuva kona kihinga mawe yatagweti yaligweti mwilulugo tarehe 20 gwo akabaramuka atutanga embingu ikyanya tukabonekana ko twamutwale kukwe byanabonekana kandi abandu banazunguluka na kihinga nako kuno kandi mwamuzunguluka lulusiku lokubonekana ko na kihinga anga akalaba maji yalangiriza inyuma imbere abona kwa kundi abandu bamusokogana na kihinga arabonekana ko ashimira iryo atashima kubenge uyu mawa musa, lakini ashima kubenge abonekana ko abandu bahiko kubonekana ko okujibonekana ko tikwagayusa iki kilio. Basi analoza kuyereka msosi wo muhinga mukazi wo muhinga n'emisoro y'abahinga ikiriyo ilimuba ngaba twabashimira bwanene ko byomwagira mwehe ngishengero Rulema lwagashanire ko yingo mme mwagira imwe na kihinga. Asante.
Na lea na Kivula ngakisikumwaleta uyu mama akakomoka mwana Kivula anaija mbahinga akuzene atusiga tweshi twokunoka twayabuka tugwete tuli muzingero tubana Kivula kweta kutwatera omuntu haliko kufuatanangana igambo litwayuvwa hano batakumitukari bili bihumbi ne bihumbi aho wewe mgenda Mungu akwezi kumwago mutukari uno wakutwala nekere byo Mungu agenda ndayo galahira tweshiri inzira yimwitu toluzi kubona na Kivula koko nani na Kihinga tuli hano. Uyu mama tuyizi kwashuba mukola ashuba muhizi tokuno tuweze lugega tukalutwale uloze ne kifula ukiriri ukakeheza na kifula naye akagenda amulira kukyohe aho nabi bihwa bitu bali hano twalizo kubabwira uyu data uli hano amutuweza olushagwa bwenene n'abano bana bakituweza olushagwa kibona ku hano hari bizo babo koko twalizo kubabwira no bwakashatu tuitu luboho lunini kuheza mkuu witu zino siku ashiba ali mkunda muluvu angagula mu kifwebe kina mtabale kongwa.
Konga wenene data buyaya. Kabiri mu kitabo ky'Abagalatia, Bagalatia sura 5 n'omuzizi gw'ikumi na bushatu, 5:13. Maana ninyi ndugu muliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuifuata mwili, bali tumikaneni kwa upendo. Amen. Mwigambo lya Rulema litali mulongola n'emigeza ye kifuliru kandi likuhagana. Igambo lya Rulema lyolyene emigeza yoshi mukuba Rulema yeimangiri byoshi. Nyamitamba niyishi kwakahika imwabo vyala ukuhuna ulugembe nokuhuna umukazi. Twehe ngabanga muhezizi umukazi nganangana batamuhyolya womugeza Abashashu bashobaga babagira bwisha mukazinga nanga nogajirera izifuvi nalyambagaga uyo mukazinga nanga nandaye uwa kiboneka bali mutalula ikitalo abafuliru bakiyiji ndagayika yaho ibwiriri. Iki kitalo bali mutalula kilimu bakyamala kazi kakyo lyelilya akireta binabyo byamalira haho nyene waimangano nga mugingi ndagakishibizi galuka mugoroba kuhagire byonga shibibwira nyamitamba ibindi bindi tukamimalira hahano kundala tweshitubwinini yanga ba Yesu akatushokula mu migeza ilya iyali itagendi inwi bwisha nigambo lya Mungu akaba tushokula nganangana. Na Paulo atubwira ko tutakigigalukire ilya migeze itagendi inwi nigambo lya Mungu. Ariko tulimuyemera igindi migeza mingi igendi inwi nigambo lya Mungu hofi hofi na twetu baguma tulimuleta konda yo wanga tunanula kuyo migeza yo mufuliru tuli bafuliru mukumala amabihe go mukristo ngashwa mshosi uno tutamuyimika nitumuno mpanga ko mufuliru akiziyimika ngashwa mshosi tutashwa tuwamuyimika tweye hano ne Biblia tutagana muhereza kazi tutamwami tutabalanwe n'abandi bagingi kute ko mufuliru agakizimala amabihe mukifuliru kera tukalisigayo. Basi tulindira umulegerege bagashi bakitu amagala ko tugendage tugende yuvika nangisiko bigakizigira nangisiko bigakizigenda. Umwana w'umufuliru gw'omugeza gwokuzirimuka agendi gwata imbene yabene agwate ngavu yabene akakushaza hari. Umufuliru wa kale lishokulu ngafurika lili nakulu bagamuhereza ihigera ahinge amatongo nokuba agwetaga ishekera ataligandara shokulu wage nanga. Ariko lero bunokera bareke higera bakola mbalalya kumbene yabene kuduka kina kungafu. Iyo migeza yoshi bagagendi gishuka imilahulano umufuliru agireke yo kuleta omwama n'endulu tusigala n'emigeza yitu mishongole y'ekifuliru. Koko kongwa ndagayilungera twamushweka na mahuno inyuma yawo yaba batoro ba president okwimangira ebyokulya kuba gweti bagahuna naye agwetaga tuyegera hano. Aha ndiyo sasa utamangengeza ku hano halya abaitagibonekaga hano.
Urema Data wetu wa igulu, twadeta kongwa walia penge kwadeta ko mukatika kisigambo tukizi kudetera kongwa. Basi twakuyerekage imikolo yoshi kele yalenga ligambo lyawe. Urema wetu muna bushobozi, uleke tugashanirwe mukatika ibyo byoshi n'ebindi bigakigenderera waliya twabibika mukatika maboko gawe. Wewe gatugirira bwisha halinde rwema wetu binamale bwisha n'abantu banalyokeyaha bwisha koko walyako twahuna mwizina lyawe.
Itakwete mugale nomukeni tweshi yonjira data uhorere kumenge ininjira ya toshi Tugweti uluho tuwakuheza halinde ufulemoho mwenda gowa mala muzino siku zinga umukunda mohe hano Kongwa.
Afundi abali mu Sange ngako tumukola na mchungaji na mitamba mwaka kazi kitu kwa bufundi. Mtama wolere otonga tibitiri bwami yomda lukabasayo. Basi twaimanga hano ukuleta olubo lunini kuholeza kubiwangi wakola byosha bya kutabala muhe tuwaheza.
Kuwa mchungaji amepoteza, ndipo vijana tumeungana na kufaa mchango wa kuleta sabuni kidogo ambayo atafuamo nguo. Asante.
Territoire sesezi mu buryo bwo kunoza ibarabara kulangiza ko kuti kwa bandu ko bangalenga. Sasa mude marshe ngisi zagira zo kunoza mashini n'ebindi, imashini zahike nyuma byanatuma agade tatagasiga kwa kazi kagwesi kagagirika hariya abere bohe alangize kuti kwa magakola yako.
Gabo nyanata koko komdula ma promesse ilengi banaitaga société civile n'abandi boshi to ba commerçant kulikudeta ko tutaziyimanga ko etwengwa ni barabara itagayubakwa tugafwa abana bagafwa bijukulu bagafwa ibarabara itagayubukao twangalaira ko tutalipe taxe ze cité zitagweti impact kwibarabara haliko nabwira president wimangire ba pétrolier gala masiterne mubonaga mulenga ga essence namubwira namuhamagara sesezi tugabanere nyona yene 16 heures zene.
Umutama Ndabyo avwaruke hano na perezida w'emisoro y'abarenga mu teritware bayijage bayije tamagambo nitutubanirira akazi muvwaruke.
Sitarudi nyuma hata iweje, sitarudi nyuma.
Tuvaruke, tuvaruke bagweti bagagala ebyokulya, tuvaruke tafadhali.